Mimi pia nikiwa hapa nataka niseme na Hassan Omar usikie vizuri. Hassan Omar, unatoka Pwani, sisi tunatoka Rift Valley, wengine wanatoka kona ile ingine yote, na tumeungana, tumetengeneza chama kubwa ya UDA. Najua mambo uliongea ni makosa kubwa sana, lakini mimi nataka niombe ndugu zangu, viongozi wenzangu, kwa sababu hii chama ni ya kukusanya Kenya mzima, sio chama ya ukabila kama ya wale wakora. Tunataka tumuombee huyo Hassan Omar msamaha, na nataka niseme kwanza kabla sijamwombea msamaha Hassan Omar. Unakumbuka Hassan Omar, nimekupigia simu zaidi ya safari tatu nikikwambia sasa hivi unapitisha maneno. Makosa ulifanya ndio nisaidiane na wale ndugu zangu. Ile wakati tulikuwa na by election Emurua Dikirr, tulikuwa na ule jamaa wetu anaitwa Dola na tulikuwa na ule kijana wetu mwingine ndiye alikuwa anashindana na Dola Blue, na nikakwambia wacha kura imalizike, mwenye atashindwa tutamuongelesha. Na mimi nataka niheshimu hiyo kijana Blue kwa sababu wakati nilimpigia simu nikamwambia ndugu yetu Dola ameshinda na pia ameomba kura kwa muda mrefu, wewe bado ni mdogo, wachana naye kuja tuongee. Na akakuja tukakaa chini. Wakati tunakaa chini na yule kijana tunaongea, na nishakuambia wewe Hassan Omar, nimeongea na yule kijana wako sawa, wewe unaishi statement kwa chama ukimkashifu kijana mdogo, na nikakupigia simu nikakwambia kama akili yako ni mzuri. Mimi nataka nikwambie Hassan, kuanzia leo jua unabeba docket kubwa, unatubeba sisi wote, unabeba viongozi wote. Ulisikia wakisema hapo wanasimama kwa chama ya UDA, unabeba mpaka Kamukete mwenye alitoka kwa chama ya KANU kukuja kwa chama ya UDA. Tunataka tukuambie tafadhali, kuwa SG wa Kenya, kuwa SG amekomaa, wacha kuongea ovyo ovyo. Na mimi najua Hassan ulikuwa unajaribu kulenga ule mkora, naona hawa ndugu zangu wanaogopa kutaja jina yake. Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, ulinyanyasa ndugu zako, ukapeleka wengine Mpeketoni, ukawaleta wengine Rift Valley, ukapeleka wengine wapi? Huyo ni baba yako. Wewe umekuja umeongoza kwa zaidi ya miaka 10, umeiba pesa yote ya Kenya, uchumi ya Kenya ilikuwa inaenda kupotea. Nasikia juzi unatuambia, atunaambia rais ati yo ukitaka mashauri utupigie. Wewe ni mtu mkebe, nani anaweza kukupigia simu wewe? Wewe mtu dola ilikuwa imefika 160. Bei ya fertilizer ilikuwa imefika 650 to 7, 6, 6500 to 7000 fertilizer. Wewe ni mtu mkebe my friend, nyamaza na uende gym na utulie, kaa kama vice president wengine, kaa kama wazee, peana wasichana mfanye nini, na usaidie mtu kama Tuju mkunywange naye pombe hapo. Wacha kuumiza Tuju, amehangaika ndio yeye ameuziwa vitu. Wewe kazi yako ndio kuzunguka tumbo, umefika hapa. Enda gym, wachana na Kenya. Na uachane na William Ruto. Shida yako na William Ruto kubwa ni kwa sababu William Ruto ako na akili kutoka hapa mpaka Timboroa. Yako inatoka tu Gatundu mpaka hapa, sijui hapa bypass inaishia hapo. Kwa sababu wewe ni mtoto wa tajiri. Mimi nataka nilikwambia my friend. Nilikulima ukiwa president, sikutaka kukulima tena. Nataka nikwambie, enda nyumbani, chunga wajukuu, relax, enda gym, punguza tumbo na ukue starehe kama watu wengine. Hoja kuto kutunyambia hapa na pesa ya Kenya. Kwa sababu hiyo sasa ni kama kutukojolea sisi wote kila siku ukisimama. Na uache kuongea lugha yako. Wewe ni mtu umetoka kwa hiyo kiwango. Tusanye hii Kenya ikuwe moja. Tukiwa Tiaty tunaita Kenya, wanapata shule, wanapata kila kitu. Tukiwa pale popote tuko, kwa sababu sisi wote ni wa Kenya. Na wewe Uhuru, hiyo story unafanyanga usiku usema ati William atakuwa one term. Wewe utajua siku hiyo William hawezi kuwa one term, you bloody fucking. Kama baba yako alikuwa two term, wewe ulikuwa two term, Kibaki alikuwa two term. Kwani William alikula nini ya nani? Hiyo kura tutajaza na hao wananchi. Wananchi si mtajaza kura? Kwani William anaenda one term? Kwani yeye sio mtoto wa mtu? Kwani nyinyi ni special? Hiyo kura tutajaza na hao wananchi, tutajaza na hao wananchi. Mkuwe prepared mpaka 2032 ndio mjipange. Nyinyi ni watu wale fucking sana. Tufanye harambee. Hajasikia ama amesikia? Haya.